Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yameweza kutendeka. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 26 Novemba mwaka 2024, Rais Ruto alikuwa upande wa Kisumu County kwenye mkutano ambao unaitwa Africa Sub-Sovereign Government Network Summit. Alienda kufungua ule mkutano na niliweza kuona magavana wa South Nyanza walikuwa pale, including Anyang' Nyong'o, Gladys Wanga pamoja na wengine. Katika ziara ile ya kaunti ya Kisumu, Rais Ruto aliweza kutumia ile nafasi kumsomea Rigathi Gachagua kwa kile ambacho Gachagua aliweza kusema kwamba ataunda chama cha Mlima Kenya na atapea eneo la Mlima Kenya mwelekeo mahala ambapo watakuja kupiga kura mwaka 2027, aswa baada ya yeye kuweza kuondolewa mamlakani. Ninakuomba mpenzi mtazamaji uweze kusikiliza hii hotuba yake Rais Ruto, kwa sababu hotuba hii ndiyo itaenda kuunda ground ya mazungumzo yetu. Alafu ninakuomba uweze kuangalia kanda vile vile nikueleze kitu ambacho nimeweza kutumiwa kutoka Kisumu County.
Mimi nataka niwaulize, sawa sawa, si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuunganishe Kenya iwe moja? Munasema tuache ukabila na kutengana na chuki na migawanyiko, na wale wote wanaoshiriki ibada ya ukabila na chuki na migawanyiko waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Watembee wapi? Wataenda nyumbani. Mimi nataka niwaulize, nikiongea na nyinyi hapa saa hizi, si mimi nilikubali nikasema siku moja Agwambo alinisaidia. Siku moja. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Iko makosa? Iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nikiongea na nyinyi sasa, si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika? Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Kenya mtamuombea? Mtamuombea? Wale wanasema tuombee Agwambo, nione kwa mkono. Sawa sawa. Vile vile mimi najua hii city ya Kisumu ni city ya wavuvi, ni kweli ama si kweli? Nimekubaliana na viongozi wa hapa, serikali ya Kenya tunaweka milioni 300 kujenga landing site hapa Asat na kule Ogal. Tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wako na wanaweza kuendesha uvuvi kwa taratibu na njia ya sawasawa. Tumekubaliana vile vile Januari mwaka ujao tunawapatia milioni 800 Ya mambo ya fish ports na mambo ya training na kusaidia wavuvi katika Lake Victoria hapa, kuanzia kule Busia mpaka kule Migori. Tunaelewana? Na Kabonyo mimi niliwaambia tumeweka bilioni 1 hapa Kabonyo ili tutoe fish fingerlings, tuweke restocking ya Lake Victoria na tuweke restocking katika ponds zenu, ndio tuwache kuagiza samaki kutoka China. Samaki ipatikane hapa Kisumu, imevuliwa na vijana.
Nina imani kwamba umeweza kumwangalia na kumsikiliza kwa makini Rais Ruto, kwa sababu hiyo hotuba yake Rais William Ruto ndiyo tunataka tuende kui break down tuizungumze maneno ambayo aliweza kuyazungumza pale. Ladies and gentlemen, ninaambiwa kwamba wale watu ambao walikuwa katika mkutano wa Rais William Ruto upande wa Kisumu, aswa kipindi hichi wananchi wanateseka na gharama ya maisha, wananchi hawana kazi, serikali ambayo iko mamlakani haitaki kufanya kazi. Ninaelezwa kwamba wale watu walikuwa wamelipwa hela ili kuenda kumlaki Rais Ruto, kutuma ujumbe kuelekea eneo la Mlima Kenya kwamba mumemkataa William Ruto, lakini amekuja Nyanza, South Nyanza, na amekubalika. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kuna mwenye aliweza kuniambia nisitaji jina lake, rafiki yangu kutoka kaunti ya Kisumu, ananiambia kwamba Mr. Eagle Ezra, haya mambo yalianza kuanza kupangwa kitambo kwamba William Ruto atakuja Kisumu na William Ruto akapeana pesa ziende kupeanwa kuelekea kwa wananchi waende kumlaki. Mfano, aliweza kuniambia kwamba seneta wa kaunti ya Kisumu, rafiki wa William Ruto, Tom Ojienda, aliweza kupewa pesa kuwapea kina mama wazee shilingi 200 200 200 200 200 waende kumlaki William Ruto.
Kik wiyi wil gi prof kende. Mano delaru mano ang'o? Odhi sa? Matiyo. Idhi miye. Gokinyi.
Just imagine, hizo ni pesa za wananchi ambazo zinapaswa kutumika kuleta maendeleo, wananchi wanufaike na maendeleo. Hizo ni pesa ambazo zinapaswa kuweza kutumika kuunda ajira kwa vijana, kulipa karo kwa wanafunzi, kuleta madawa hospitalini. Bima ya afya haifanyi kazi, lakini pesa ziko, wanasiasa wanapewa kuandaa ground kumkaribisha William Samoei Arap Ruto. Kama wewe ni mgeni, tafadhali ninakuomba uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Kuna mambo ambayo Rais Ruto ameweza kuyazungumza pale katika kanda ambayo uliweza kuisikia na jinsi ambavyo niliweza kukueleza. Tunataka kuweza kuichanganua hii video, tuweze kuchanganua hii hotuba yake Rais Ruto, tuone je, maneno ambayo anazungumza ni ya ukweli. Number one, Rais Ruto anasema kwamba analiunganisha eneo la mlima, analiunganisha taifa nzima la Kenya Lakini viongozi wengine kama Rigathi Gachagua wameweza kukataa. William Ruto anasema kwamba baada ya kuweza kuchukua uongozi aliweza kuona aweza kuleta eneo la Nyanza ndani ya serikali, lakini Rigathi Gachagua aliweza kukataa, and that is the reason as to why waliweza kumuondoa kwenye serikali. Ladies and gentlemen, kipindi ambacho Uhuru Kenyatta aliweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali, William Ruto did the same by rejecting Raila Odinga. Odinga advised Uhuru Kenyatta to impeach William Ruto, but Uhuru Kenyatta refused. Odinga told William Ruto to impeach Rigathi Gachagua and William Ruto did the same. So haya mambo ambayo William Ruto anasema eti kwamba analiunganisha taifa la Kenya, hakuna kuunganisha taifa ambalo analiunganisha hapa. Angekuwa ameunganisha taifa la Kenya, viongozi wote including Gachagua wangekuwa na yeye pamoja, lakini because Gachagua aliweza kukataa some of the hatua za serikali, that is the reason unaona ameweza kuondolewa mamlakani, na sio sababu hii ambayo William Ruto anasema eti kwamba Gachagua aliweza kukataa William Ruto asiunganishe taifa la Kenya. Gachagua aliweza kukosana William Ruto because of Adani. Gachagua waliweza kukosana na William Ruto because of SHA. But William Ruto anageuza story. Number 2, kitu ambacho William Ruto aliweza kukizungumza ni kwamba Gachagua huwa anaenda kanisa kueneza ukabila. Ulisikia wengine wanaandaa ibada za ukabila, ibada za kuligawa taifa la Kenya. Does it mean that Gachagua hapaswi kuenda kanisa? Si hata yeye kipindi ambapo alikuwa ni naibu rais alikuwa anaandaa ibada za kuligawa taifa la Kenya kwa kuweza kusema kwamba hataki kitendawili. Namba 3, niliweza kumuona William Ruto akizungumza kwa machungu sana mpaka sauti ikajaribu kumpotelea. It seems that William Ruto alikuwa anajibu eneo la Mlima Kenya baada ya Embu kuweza kumpigia kelele na wakamfukuza, baada ya Murang'a kukataa kusikiliza hotuba ya Rais William Ruto kwenye mazishi ya Bwana Wainaina, pamoja na kukataa kusikiliza hotuba yake Kithure Kindiki. So inaonekana kwamba hichi ndicho kitu ambacho kimeweza kumfanya William Ruto anazungumza kwa machungu sana. Kitu kingine ambacho niliweza kukiona William Ruto akikizungumza, Ruto anasema kwamba kipindi kimoja aliweza kumsaidia Raila Odinga, and that is the fact. Waliweza kusaidiana the year 2002, 2007. William Ruto anasema kwamba Raila Odinga ameweza kurudisha mkono. Amerudisha mkono upi, ladies and gentlemen? Number one, according to my understanding, Raila Odinga ameweza kurudisha mkono baada ya William Ruto kumsaidia 2007 kwa kuweza kumaliza maandamano ya vijana wa Gen Z. Gen Z walikuwa wanataka William Ruto amalize corruption. Gen Z walikuwa wanataka William Ruto aache kutumia hela za Wakenya vibaya. Gen Z walikuwa wanataka William Ruto aache ukabila. Wakamwambia kwamba kama hautaki kufanya hayo, ondoka mamlakani. So kipindi ambapo William Ruto anasema kwamba Raila Odinga aliweza kumsaidia, kumaanisha Raila Odinga aliweza kumsaidia corruption isiishe, tribalism isiishe, misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money isiishe, because Raila Odinga ndiye aliweza kumaliza maandamano ya Gen Z. Number 3, number 2, William Ruto anasema eti kwamba Raila Odinga aliweza kumsaidia, of course alimsaidia. Anasema kitu ambacho nimeweza kuelewa hapa, Raila Odinga aliweza kumsaidia kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, because uliweza kusikia akisema kwamba wakabila wote waende nyumbani. Waliweza kutumia jina kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila, wakampeleka nyumbani. So anataka kutuambia kwamba Raila Odinga aliweza kumsaidia akampeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Kuna kitu ambacho, ladies and gentlemen, nimeweza kurealize hapa. Niliweza kuwaundia video nikawaeleza kwamba serikali imeweza kuondoa ulinzi wake Rigathi Gachagua.
Na sababu kuu ambayo serikali iliweza kufanya wakaondoa ulinzi wake Rigathi Gachagua ni kwamba Gachagua anapiga kampeni na anafanya taifa hili la Kenya kuanza kampeni za mapema. Kipindi ambapo Rais Ruto anasema eti kwamba Gachagua anapiga kampeni, yeye alikuwa anafanya nini upande wa Kisumu? Si ni kampeni? Kama hakukuwa ameenda kampeni, angeenda afungue mkutano wa magavana ambao alikuwa ameenda pale, kisha atoke pale apande ndege aende Nairobi, angoje 2026, 2027 Kenya ianze kampeni. Lakini yeye akaanza kampeni. So Ruto anataka kujifanya mtakatifu, upande mwingine akifanya yale maovu ambayo anakataa. Kuna ahadi ambazo niliweza kusikia Rais Ruto akizizungumza hapa. Rais Ruto anasema kwamba wameweza kuweka mabilioni fulani kando ili kuweza kujenga landing sites za samaki na fingerlings za samaki upande wa Kisumu. Hiyo project William Ruto amekuwa akiimba for the last two years. Amekuwa akisema kwamba wameweka pesa, wameweka pesa, lakini hatujawahi iona maendeleo yakifanyika hapo. Hii ni mara ya almost mara ya tatu anazungumza mambo na landing sites upande wa Kisumu. Ama nimedanganya? So William Ruto automatically ni mtu ambaye ni mkora. Na kuna kitu ambacho mtu ameweza kunitumia inbox akaniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, William Ruto anasema eti kwamba anataka kuliunganisha taifa la Kenya. Ametoka, ameacha kura za Mlima Kenya milioni 7, amekimbilia kura milioni 1.5 za Nyanza. Ni nani ambaye ameweza kupoteza hapo? Ni yeye ameweza kupoteza. Because ameweza kupeleka uongo wake upande wa Nyanza Kisumu baada ya Mlima Kenya kukataa uongo wake. Mount Kenya people wameweza kuchanuka, wamegundua kwamba William Ruto ni muongo, William Ruto ni mkora, William Ruto hana jipya, William Ruto hawezi akaunda kazi. William Ruto ameweza kupeleka uongo zake upande wa Kisumu na kwenda kuwadanganya wananchi kwamba anamsaidia Raila Odinga aweze kushinda kiti cha African Union Chairmanship. Let me tell you, wale ni wanasiasa wanakuja pamoja. Sisi wananchi wa Kisumu tutakuwa tumefaidika na lipi? Sisi wananchi wa Kisumu tutakuwa tumefaidika na lipi kipindi ambapo tunataka kuweza kutumika kurejesha viongozi ambao wameweza kufeli mamlakani mwaka 2027? Watu wangu wa Kisumu, hebu jaribu kujiuliza swali hivi. William Ruto awamu yake ya kwanza ameweza kushindwa kufanya kazi, na huku anajua kwamba atakuwa anahitajika kugombea awamu nyingine 2027. What about tena akishinda hicho kiti cha urais? Mahala ambapo atakuwa anajua kwamba hatakuwa anagombea kiti cha urais, atafanya kazi kweli? Hakuna kazi ambayo atafanya. Kama sasa hivi ndio kazi hajaweza kufanya, pesa zinapotea. What about akirudi mamlakani 2027? So watu wangu wa Nyanza, watu wangu wa Central, watu wangu wa Kenya wote, kata kitambulisho 2027, fanya maamuzi bora, tuweze kuweka viongozi ambao wanajua kutufanyia kazi mamlakani na wala sio kuweka viongozi ambao wanataka kujibinafsisha na kuendeleza ubinafsi wao mamlakani. See you in the next video.